Amen. Mimi jambo ambalo ninalijua ni kwamba kile ambacho Mungu amesema yeye ni mwaminifu kutimiza. Haleluya! Ningetaka unisikilize siku ya leo ya kwamba neno la Mungu linasema na kulaaniwa ni yule ambaye anategemea mwanadamu. Nisikilize, mwanadamu amepungukiwa, lakini Mungu wetu hajapungukiwa. Mungu wetu hajapungukiwa. Kulaaniwa ni yule ambaye anaweka tumaini lake kwa mwanadamu. Niko hapa nikakujulishe, hakuna mtu hata mmoja ambaye ameshawahi tumainia Mungu naye akaaibika. Neno la Mungu linasema kwamba Daudi akasema, nilikuwa mchanga na sasa mimi nimezidi umri, lakini sijawahi ona Mungu amemwacha ambaye anamtumainia. Na sio hivyo tu, hata uzao wake ukiombaomba chakula. Mtumainie Bwana. Ukimtumainia Bwana itakuwa faida kwako wewe mwenyewe, kwa watoto wako na watoto wa watoto wako. Sijawahi ona, sio tu huyo, hata kizazi chake kikiombaomba chakula. Kwa hiyo siku ya leo neno ni moja tu, weka tumaini lako kwa Bwana. Weka tumaini lako kwa Jehova. Daudi akasema, nilikuwa mchanga, mimi sijui uko na umri wa miaka ngapi, lakini ningetaka hata wewe jaribu kuangalia ni nani huyu aliyemtumainia Bwana, Bwana akamsahau. Hakuna yule ambaye anaweka tumaini lake kwa Bwana ambaye anakuja baadaye kuwa bure, lakini wote wanaoweka tumaini lao kwa wanadamu mwisho wao tunaujua. Wale ambao wanamtumainia mwanadamu mwisho wao tunaujua, wanakuja kumalizia vibaya. Lakini yeyote anayeweka tumaini lake kwa Mwenyezi Mungu, yeye humalizia vizuri. Weka tumaini lako kwa Mungu nawe tamalizia vizuri, maana Mungu wetu anakupenda. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya wakati huu na neno ambalo Mungu umetutia nguvu nalo, ya kwamba tukiweka tumaini letu kwako Mwokozi hatutaaibika, kwa maana mkono wako Jehova utatembea nasi. Naomba kwa ajili ambaye sikia hili neno Bwana, kama vile anachagua leo kuweka tumaini lake kwako Mungu Jehova, usimsahau. Baba yangu tu kajitukuze katika maisha yake. Ninatangaza ushindi mkubwa, maana Jehova wewe haushindwi kamwe. Tangaza baraka katika maisha ya kila mmoja, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Reverend Joseph Kifero, mpenda Yesu, mchungaji wa K.A.G hapa Kanjai, Regional Overseer wa Baricho Presbytery. Bwana akubariki sana na kutende mema. Namba yangu ya simu ni 0721 170 585. Kuna watu walikuwa wanauliza namba ni 07, hasa wale ambao wanatufuatilia katika mtandao, 0721 170 585. Bwana wabariki sana, awatende mema. Ninakupenda na Mungu wetu pia anakupenda pia.